Kutokana na juhudi mbalimbali za kuboresha sekta ya fedha, tumeshuhudia mafanikio makubwa. Sekta hii imekuwa kwa wastani wa asilimia 3.1 na ikichangia katika uchumi kwa wastani wa asilimia 2.6 kwa kipindi cha miaka mitano iliyoishia 2018. Taasisi za fedha zimeendelea kusambaa sehemu mbalimbali nchini na mpaka sasa kuna benki za biashara na taasisi za fedha 61 zenye matawi 838 nchini. Aidha, Benki Kuu imekuwa ikisisitiza upatikanaji wa huduma karibu na wananchi na hadi hivi sasa kuna jumla ya mawakala 22,481 wa mabenki ambao wanatoa huduma moja kwa moja kwa wananchi na kuwa kiungo muhimu kati ya wananchi na taasisi za fedha. Aidha, utoaji wa huduma za fedha kwa wananchi na watoa huduma umeongezeka ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa njia mbadala za utoaji huduma za fedha kielektroniki na kupitia simu za mikononi. Hivyo, kwa sasa wananchi wanapata huduma za fedha karibu zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Aidha, kumekuwa na ongezeko la wananchi wanaotumia huduma rasmi za kifedha. Matokeo ya utafiti wa Finscope ya mwaka 2017 yanaonyesha kuwa idadi ya watu wazima wanaotumia huduma rasmi za kifedha ilifikia asilimia 65 mwaka 2017 ikilinganishwa na asilimia 45 ya mwaka 2009. Idadi ya Watanzania walio umbali usiozidi kilomita 5 kutoka katika kituo cha huduma za kifedha inazidi kuongezeka na kufikia asilimia 86 kwa mwaka 2017.